Siku mbili baada ya kumpiga na kumjeruhi sehemu zake za siri, walimu wawili kati ya watatu wa shule ya msingi ya Kamukunji bado wako huru, huku maafisa wa polisi wakiripoti kumtia nguvuni mwalimu mmoja. Na hii leo wenyeji katika kijiji cha Kamukunji wakitaka maafisa wa polisi kuwasaka na kuwachukulia hatua washukiwa hao mara moja. Mvulana huyo wa miaka 6 anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu, madaktari wakiripoti kuwa anaendelea vyema. Kwingineko, zaidi ya familia 40 zilizoathirika na utovu wa usalama katika mlima Elgon sasa zinataka serikali kuchukua hatua dhidi ya magenge yaliyohusika na mauaji ya zaidi ya watu 30. Familia hizo zinadai washukiwa hao ambao wanadai kuzuiliwa kwenye vituo vya polisi hapa jijini Nairobi kufunguliwa mashtaka katika mahakama za Bungoma ili waweze kuhusishwa wakati wa kusikizwa kwa kesi zao. Katika kaunti ya Lamu, kamati ya seneti kuhusu usalama imeitaka serikali kuimarisha hali ya usalama katika maeneo yaliyoko karibu na msitu wa Boni ili kuhakikisha masomo yanaendelea bila kutatizwa na mashambulizi ya mara kwa mara na wanamgambo wa Al-Shabaab. Katika kaunti ya West Pokot, wafanyabiashara wameandamana katika mji wa Kapenguria kulalamikia kubomolewa kwa maduka yao na maafisa wa kaunti. Zaidi ya maduka 200 yalibomolewa katika soko la Makutano katika mipango ya kaunti ya kupanga mji huo upya. Hatimaye serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi imeanza rasmi mipango ya kufufua sekta ya utalii katika kaunti hiyo, ikilenga faida ya shilingi nusu bilioni kila mwaka. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akisisitiza umuhimu wa kufufua vivutio vya utalii vilivyoko Mlima Kenya.
The only lake around on Kenya, if you throw a stone, it rains instantly. It is called Lake Ellis. And at Tharaka Nithi County, we are going to open more avenues of promoting tourism through online marketing, through other forms of marketing. We'll also open a tourist information center to ensure that people get to understand and know what we have.
Ben Kirui, Nipashe Wikendi.